Kamanzo kofi. Nenyu no mũmũnenge kofi. Karibu mheshimiwa.
Mbaitũ mwĩ aseo Mashujaa Day? Kwambĩkange Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Daniel Kitonga wa Manzo, seneta ũla mũnanyuvie na kula nyingĩ, na ndimũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũtũnyuva. Pamwe na ala angĩ onthe mũnatũnyuvie, ngavana na Mheshimiwa Kimilu na MCAs. Bwana Gavana, niseme ya kwamba ni asante sana kukaribishwa sherehe ya leo, na tumekuja kukaa na watu wengine kujumuika Mashujaa Day. Niseme ya kwamba mambo mengi yameongelewa na singependa kurudia rudia ile imesemekana. Jambo ya muhimu sana ambayo inatatiza nchi leo, moja, gharama ya maisha iko juu. Kwa hivyo kukinyesha, tuweke bidii kwa mashamba ndio tu chakula. Maanake ukiwa huna chakula, shida ni nyingi zaidi. Lakini bado tunaendelea kuambia serikali, kama inawezekana, punguza gharama ya maisha, punguza gharama ya mafuta, punguza ile kodi inalipishwa pale, ndio mwananchi wa kawaida aweze kuendelea mbele na aweze kufanya biashara. Kama ushuru uko juu, mwananchi wa kawaida hawezi anzisha biashara, anakwama. Nyingine niseme na Bwana Kimilu, niendelee hapo Bwana Kimilu umeachia. Ni kweli, baada ya watu kuongea na sauti moja, wamegawanyika. Nimjibu Bwana Kawaya na pia nimjibu Bwana Mutuse. Mimi nilienda kuwakilisha mbunge wa Mavoko, na si yeye alikuwa ameitwa kwa hiyo maneno. Yule alikuwa SPD kule, alikuwa ameitwa, na yeye si mtu ya mashamba. Yule alikuwa ACC kule, alikuwa ameitwa. Chief alikuwa ameitwa. Mambo ya mashamba kulingana na katiba inapelekwa pande ya Land Commission. Katiba mpya imeleta Land Commission, na wale watu walileta katiba mpya walihakikisha, na ndio mashujaa kamili, mambo ya mashamba imetolewa kwa national government, iko kwa county government na kwa National Land Commission. Kwa hivyo hakuna jambo lolote linaweza endelea ya mashamba bila National Land Commission kujua. Kama title deed iko na shamba imekatwakatwa, ukipewa ile cheti ya kwanza, ukipewa hiyo cheti ya kwanza inamaanisha unangoja title. Na hivyo basi, wengi wamenunua pale hawana habari, na sio Wakamba peke yake, makabila zote ya Kenya ziko pale. Kwa hivyo niseme ya kwamba kama ni kubomoa shamba, kama ni kubomoa shamba, shamba ya kwanza ya kubomolewa ingekuwa ni ile hoteli ya rais pale. Hiyo ni ya KAA, na ile shamba ingine pande ya hiyo ni ya watoto maskini, na yeye alipewa title. Kama ni revocation, hiyo ndio title ya kwanza ya kurevoke hiyo hoteli yake pale Nairobi. Kwa hivyo kama ni kubomoa, mtu ya kwanza kubomolewa angekuwa ni rais wa nchi, lakini serikali iliyopita haikumbomolea, ilimwambia fanya mpango ulipe serikali ile kitu unadaiwa kwa hii. Na najua kwa serikali zijazo kunaweza kuja rais ambaye ni kama yeye aseme hiyo hoteli yake ibomolewe. Kwa hivyo hata yeye ataomba muda, apewe wakati alipe, maanake ile shamba ni ya serikali. Kwa hivyo, Bwana Rais, komesha hii maneno, tunajua na wewe mwenyewe ulitoa speech na Deputy President akasema wale wengine wasibomolewe na hawakubomolewa. Mbona mnabomoa ya Wakamba peke yao? Na wajinga wengine wanakuja kusupport Mkamba aumie, na wewe ni Mkamba umezaliwa hapa. Kwa hivyo hakuna haja namna hiyo, tutashikana kitu moja na tutasonga mbele, na wale wengine ambao wanasupport Wakamba waumie, shame on you. Washindi, asanteni sana.
Nenyu no mũnenge mheshimiwa.